Uwanjani darasani ndio maneno yake Julius Juma haya na vijimambo. Na kwingineko, wadau wa soka katika ukanda wa Pwani sasa wanamtaka rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa kujiuzulu. Wakizungumza baada ya kuandaa mkutano mjini Mombasa, wadau hao wakiongozwa na mwenyekiti wa FKF tawi la Mombasa Ali Goshi na naibu katibu Salim Ali. Vilevile wanataka uongozi mzima wa FKF kuondoka ofisini, wakihoji ndio njia pekee ya kuhakikisha shirikisho hilo linaandaa uchaguzi wa huru na haki. Hatua hii inajiri baada ya kubatilishwa kwa uchaguzi ulioandaliwa mwezi Novemba mwaka jana, huku tume ya uchaguzi nchini IEBC ikitakiwa kuendesha uchaguzi huo.
Kuna vipengele vingine ambavyo vinahitaji kupigwa msasa ili kuwezesha uchaguzi kufanywa kwa njia ya haki na huru na wananchi kupata viongozi ambao wanawapenda.
Wajiuzulu walioko kwenye ofisi, wapeane nafasi mtu aweze kusimamia bila ya intimidation. Yule atakayekuwa mzuri ataregeshwa.
Candidates wote ambao wako interested kusimamia viti waruhusiwe kusimamia bila masharti ya endorsement, kwa sababu hiyo endorsement imetumika kuweza ku lock out watu wengine wasiweze kusimama. Vilabu vyote viruhusiwe kupiga kura siku moja. Vilabu wapige kura, wachague officials zao wa sub branch, wa branch na national kama vile inafanyika kwenye general election.
Vile tumesikizana hapa ni kwamba Coast this time itakuwa na sauti moja na tutakuwa na mwelekeo mmoja. Tushikane na wenzetu Kenya ili tujue mpira wa Kenya tunapeleka wapi.
Na basi mtazamaji, wazo la mwaka 2020 ni kwamba